Johnston Omari. Mimi ni Suleiman Yeri. Lakini kwanza tuangazie taarifa kuu ambazo zimejiri siku hii ya leo, ambapo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko pamoja na watu wa familia yake wamepigwa marufuku kuzuru taifa la Marekani kutokana na kile wizara ya mashauri ya nchi za kigeni nchini humo inasema ni kujihusisha kwake na visa vya ufisadi. Waziri wa mashauri za nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken kupitia ubalozi wa Marekani nchini Kenya amesema mke wa Sonko na wanawe kadhalika wamepigwa marufuku kuzuru taifa hilo.
Today, U.S. Secretary of State Antony Blinken is announcing the public designation of former Nairobi Governor Mike Sonko Gideon Mbuvi Kioko due to his involvement in significant corruption. This designation renders Mike Sonko and his immediate family members ineligible for entry into the United States. Former Governor Sonko's corruption has been widely reported in local and international press. With this designation, the department reaffirms the need for accountability, transparency, and respect for the rule of law in Kenya's democratic institutions, government processes, and the actions of public officials. The United States will continue to use all tools available to combat corruption and promote respect for human rights globally. Section 7031C of Fiscal Year 2021 Department of State Foreign Operations and Related Program Appropriations Act provides that officials of foreign governments and their immediate family members about whom the Secretary of State has credible information of direct or indirect involvement in significant corruption or a gross violation of human rights are ineligible for entry into the United States. The law also requires the Secretary of State to publicly or privately designate such officials and their immediate family members.
Kundi la vijana wanaojihusisha na biashara katika kaunti ya Nairobi wameitaka mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kutokuwa na masharti makali ambayo huenda yakawafanya wawekezaji wengi na kufunga biashara zao. Wakirejelea masaibu yanayoikumba kampuni ya mvinyo ya Keroche, vijana hao sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua